Yangu na nini, mbona unalia? Ha? Eh, bro. Mbona unalia? Kimekukuta nini kwani? Lakini usijali, yani shemeji ameamua kufanya hivi.
Lakini hata bro, lengine mpaka nyumba imefungwa pia. Sijui nini cha kufanya.
Usijali kakaangu, tuko pamoja.
Okay, ni sawa. Nashukuru kwa kunielewa shida zangu.
Hapo usijali. Tuliza stress, tuishie zetu. Karibu, karibu.
Najua wanangu, nimewaita hapa nyinyi. Mimi nimepigiwa simu na ule dada yenu, ule mtoto wa mama yenu mdogo, akasema ana matatizo. Sasa mimi najipanga siku mbili hizi, siku mbili tatu, itabidi niende mimi nikamwangalie. Ninyi nitamwacha hapa nyumbani, lakini mambo ya kuzunguka sina haja nayo.
Ah, waenda kama lini mama?
Nimesema siku mbili tatu, bado najipanga. Nitaondoka lakini nitamwambia nikifikisha hivi, nilikuwa nampatia hiyo taarifa tu.
Eh. Sawa.
Haya. Muwe mkijua mimi nitaondoka hapa. Mambo ya kuzunguka na hapa nyumbani hakuna ulinzi. Ni nyinyi ndio ambao namtegemea hapa. Nikamwangalia huyo mwenzenu huko, hayo matatizo aliyonipigia simu kama ni matatizo ya aina gani. Sasa nikifika hapa basi nikikuta mambo yamevurugika, mtahama nyote hapa na mchara za fimbo mpaka mjuu. Kwa hivyo omba mmenielewa.
Eh, tumekuelewa.
Vile ambavyo nimeongea, hakuna kuzunguka hapa nyumbani. Mimi nikipata nauli hapa nitaondoka mimi. Naenda kamwangalia huyo dada yenu huko na hayo matatizo, sijui kama anasumbuliwa na nini.
Sawa.
Itabidi mimi niende huko nikamwangalia.
Tumekuelewa.
Haya, ni sawa kama tumeelewana. Mimi nadondoa dondoa haya maharage hapa, tupike chakula cha jioni, kwa sababu time inaenda sana.
Ah, mama, lakini dada hata ndo yule tayari.
Mimi talikuwa najiandaa kwenda ya. Haya, nendeni mkampokee. Mbio mbio, harakisheni. Ashachoka, angalia hata mtoto vile ambavyo amemshikilia kwenye kuonekana amechoka mwanangu.
Ah, shikamoo dada.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo, karibu.
Asante, nashukuru. Shikamoo mama mkubwa.
Marhaba, hujambo mwanangu?
Jambo, sijui nyinyi huko.
Salama. Hata nilikuwa najiandaa basi mimi nifike huko, kumbe nyinyi mshakuja.
Tumefika.
Matatizo yashazidi.
Yamezidi mama.
Haya, karibu mwanangu, karibu.
Nashukuru.
Karibu, karibu, karibu. Hebu nipe huyu mjukuu wangu nimguse. Ah, kanyonya kake. Hebu ondokeni ndani, mpeleke mzigo ndani huko. Halafu mmoja mwandalie chai dada yenu hapa. Angalieni kwa chupa kama kuna chai mumletee. Karibu, karibu mwanangu.
Nimeshukuru mama.
Haya, niambie mwanangu. Kwani matatizo yamezidi?
Matatizo yamezidi mama, na tatizo ni mwenye nyumba na mme wangu.
Sababu ni nini?
Sababu ni kuwa mme wangu kazini amefukuzwa, hakuna tena kazi, pesa hakuna. Alafu juzi mwenye nyumba akaja akatusemea, akatuambia tuondoke kwenye nyumba. Alitupatia masaa 24. Kwa hiyo mimi sikuwa na namna, ndio maana nimekuja hapa. Hata mama mwenyewe hajui kama nimekuja hapa, hajui kama niko hapa mimi. Mpenzi wangu ameenda kazini, ameenda kutafuta kazi, kama atapata kibarua, lakini hata hajui kama niko huku.
Kama fanya kukimbia.
Nimefanya kukimbia mama, kwa sababu mwenye nyumba
Babako akisikia mimi atanichukuliaje?
Hapo sasa ndo sijui.
Sielewi, yani nimechanganyikiwa.
Haya, karibu, tutajua vile vya kufanya basi. Karibu nyumbani mwanangu.
Nimeshukuru mama.
Karibu. Brian! Brian!
Mama, nakumbuka uliniambia tutaenda kumtembelea dada. Vipi? Mbona?
Safari iko pale pale.
Tutaenda lini?
Nimeongea na babako, lakini naona kama kesho kutwa.
Haya, sawa mama, kama ni kesho kutwa.
Itabidi tufanye hima tuende, kwa sababu we hatuwezi jua kama anapitia nini huko dadako.
Mwanzo nimemiss huyo dada huyo.
Si ndio? Mimi pia nimemiss sana mwanangu.
Ni mwaka sasa.
Nataka niangalie venye nitapata hata kama ni kizawadi nimpeleke mjukuu wangu mwenyewe.
Haya, pia mimi basi nitatafuta zawadi nikampeleke huyo.
Alafu mama kwa mkubwa mpesa lini?
Kitambo.
Utakuwa mbaya shoga.
Sasa rafiki yangu, kuna dili imetoka, naenda kuifanya kama wiki moja hivi nitakuwa nisharudi.
Oh, okay, sawa.
Sasa mi hiki chumba nakuachia, kuhusu kulipa kodi usiwaze.
Nimeshukuru ndugu yangu.
Kwenye naenda mi nitachukua kama wiki moja, kwa hiyo utakuwa unaniangalia angalia mazingira hapa, alafu mi ikiisha hiyo wiki moja mi nitakuja, usijali lakini.
Poa. Nakuombea kila la heri.
Ah, fresh.
Kazi njema rafiki yangu.
Poa poa.
Sawa. Habari, waendeleaje?
Safi.
Sasa ule mpango wa juzi
Mpango safi, pata kiasi.
Umefaulu?
Eh, si yote lakini naona itasaidia.
Eh, nashukuru Mungu.
Haya, chukua hii, kisha zingine nikipata nitakutumia kwa M-Pesa, ni sawa?
Asante.
Na karibu.
Mungu akubariki dadangu.
Usijali, sote binadamu tusaidiane.
Asante. Sasa uko elekea wapi?
Ah, nilikuwa naenda hivi kidogo.
Achana basi, hapo sasa basi nimalizane.
Ah, usijali.
Mjengo wangu haujaisha huu, lakini bado natakikana pesa. Mjengo huu natakikana pesa, maana bado haujaisha huu. Ah, lakini wanajenga vizuri, pesa tu da. Tawatembelea wale ambao nawadai, itabidi niwatembelee kwa sababu hali hii inapenda ukishika uishike vizuri na uimalize vizuri. Maana jengo hili jengo zuri sana.
Ah, mama. Habari.
Nzuri.
Nimepitia kule Nimepitia kule nyumbani.
Nakuja baba.
Lakini nilipoulizia nikaambiwa umekuja mjengo wa pili huko.
Eh, ni hivyo.
Oh.
Eh, ni hivyo.
Eh, lakini mama una moyo.
Niko na moyo, nataka nimalize malize hapa ili nikimaliza hapa itakuwa vizuri. Ona, umekuja vizuri lakini.
Ah, nashukuru mama, Mungu amenipigania.
Ushapata eh?
Eh, nimepata pesa yako full cash kabisa.
Sawa mwanangu.
Kwa sababu maanake hata mke wangu ameondoka kabisa. Ndio maana kwa sababu ya hiyo hali ya juzi. Ndio maana nimekuletea pesa yote ili tumalizane. Naona ili na mimi nipate nafasi ya kwenda kumfuata kule kwao.
Kwa hivyo aliondoka?
Ameondoka, lakini sana nashukuru.
Ameondoka leo ama Oh.
juzi? Ndio maana nataka nikulipe ama tumalizane, ukanifungulie nyumba yangu tafadhali. Ili nimchukue nije naye nikamchukue nije naye nyumbani. Hii pesa yako yani.
Ah, nashukuru.
Baba, nashukuru kabisa mwanangu, nashukuru.
Ni sawa mama, ni sawa.
Ah, nashukuru baba.
Ni sawa mama. Ni sawa.
Ngoja nikupe funguo yako baba, lakini hali ndo hiyo.
Sawa mama,
Unajua uking'ang'ana kule ukipata na unipe.
Nimekuelewa mama.
Mimi nilikusubiri vya kutosha kabisa. Basi mwanangu.
Haitojirudia tena.
Haya, sawa mwanangu, asante mwanangu.
Asante mama.
Asante, Mungu akubariki mwanangu, utaendelea na jengo langu hapa. Sawa mwanangu.
Oh, at least akili yangu sasa imetulia. Acha nikamuone mke wangu saa hii.
Aya, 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 kidudu mtu. Aya, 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 kidudu mtu. Takula mapema kidudu mtu, jiangalie. Acha usukwe sukwe kidudu mtu. Nuksi. Aya, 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 kidudu mtu. Aya, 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 kidudu mtu. Utakufa mapema kidudu mtu, jiangalie. Acha usukwe kidudu mtu. Hauna hata haya kidudu mtu.
Wenyewe. Wenyewe.
Karibu. Ah, shemegi.
Niambie.
Za masiku.
Nzuri sijui nani.
Karibu shemegi.
Muendeleaje na hali?
Safi tu. Karibu.
Mama.
Niko ndani, karibu kiti.
Asante.
Mama. Mama. Kuna mgeni huku nje.
Shemu.
Naam.
Yaani hata kuja kunitembelea ya.
Ah, shemegi, kazi.
Kuja saa ngapi?
Shikamoo mama.
Marahaba, habari za huko?
Nzuri, mwendeleaje na hali?
Ah, twashukuru, tuendelea vizuri. Vipi mwenzenu naye na mtoto?
Ah, mama. Hicho basi ndio kimenileta hapa. Hata nimechanganyikiwa kabisa.
Kuna nini?
Ni stori ndefu kidogo.
Karibu sana.
Asante.
Haya baba, niambie, mbona ghafla hivyo? Kipi kimetokea?
Mama, kwani mwanao hajafika huko?
Ah, baba hajafika. Hata nakumbuka juzi ndo alinipigia simu akanielezea kwamba amejifungua na yuko vizuri. Sasa hii basi mguu na njia, kesho alikuwa anaja huko kuwatembelea. Haya, kulikoni?
Juzi kulikuwa na shida fulani. Mimi niliachishwa kazi, lakini juzi mwenye nyumba alikuja akatufungia nyumba, na nilipotoka kwenye mihangaiko yangu nikakuta mlango umefungwa, mke wangu hayuko na barua iko chini. Na niliposoma barua ile sijafahamu chochote kumhusu yeye.
Sasa atakuwa yuko wapi mtoto wangu? Da, kweli dunia ni mviringo. Emi, Emi, nilete simu yangu.
Mama, simu hii hapa.
Acha nipige huku mkubwa huyu mwenzako.
Kwani kuna nini mama?
Ngoja nitakuelezea.
Brighton, Brighton, si nimekutuma chai? Fanya haraka. Haya, lete chai dadako. Haya, mlete mwanangu, mlete mwanangu na chai. Mwekee chai, fungua thermos, mwekee chai dadako. Fanya haraka. Ingelikuwa ameshatia tayari maji kabisa ya mkono, kafanya haraka. Haya, karibu mwanangu.
Nimeshukuru mama.
Haya, kunywa chai. Sasa sijui umekula hujakula huko utokako. Haya, sasa mashaka hayo hata huwa mwala nini basi kama mkwe wangu hana kazi.
Tunakula hivyo hivyo mama, akipata ni hivyo, akikosa pia ni hivyo.
Mimi nilikuwa nimemwamini yule mwanaume, lakini kumbe ana hali ngumu.
Si hali ngumu, ni maisha mama.
Haya, karibu tumsubiri. Na mamako ulimpitia?
Hapana mama, hata hajui kama niko huku.
Sasa akinisikia dada mdogo wangu atanichukulia vipi?
Yeye hata tulipezana kitambo, yaani tuseme niko na mwaka sana.
Toka ujifungue hujafika?
Sijafika.
Hata hajamjua mjukuu wake.
Hamjui wala hajamuona.
Haya, karibu chai mwanangu.
Asante.